Bado upo Yanga?
Mimi ni mchezaji wa Yanga. Hata kama sijapata nafasi ya kucheza, lazima niumie.
Sasa klabu moja iko Mbeya kule, nikamwambia bwana huyu jamaa anataka kusajiliwa Mbeya kule.
Sidhani kama kuna noma yoyote. Ya, hakuna noma yoyote. Ndio.
Lini tutakuona ukirejea kucheza?
Mimi hapana, situmii pombe.
Safi. Wengi wanatamani sana kusikia kauli yako. Ile issue za video, mambo yakawa mengi mtandaoni sana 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 sana. Wengine wanadai sio wewe, wengine wanadai ni wewe. Kwa wale ambao wanaamini sio wewe na ambao wanaamini ni wewe, wewe ulikuwa una lipi la kuambia?
Si binadamu tunakufa.
Iliwahi kutokea ukatamani hata kujaribu, kutamani au kuwaza kujaribu kujiua, kunywa sumu, kujinyonga maybe?
Ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa mama.
Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana AYO TV once again. Mimi naitwa Vido Vidox na leo tunashare na wewe exclusive interview kutoka kwa goalkeeper ambaye amefanya vizuri pia kwenye career yake ya soka, na leo tunapiga naye story. Ni mtu wa sport lakini ameingia kwenye headlines na ndio maana unamuona amechill na sisi hapa kwenye Red Wall. Karibu sana mzee, uko poa
Asante sana. Namshukuru Mungu kiukweli.
kabisa? Pale ulivyoingia Yanga sasa, maisha ulianza kuyaona yanabadilika kuanzia kiuchumi, mambo mengine huko nyumbani, familia, jina, kwa sababu tunajua sasa hata watu wanakuona uwanjani, unaona Yanga ina wanachama wengi, ina mashabiki wengi, wanamuona yule kipa wa Yanga. Kuanza kusumbuliwa sumbuliwa hata na bebes nini, yani hivyo maisha ya namna hiyo yalianza kuchange. Sasa tuongelee maisha ya kuingia Yanga.
Kwanza mimi kipindi naingia Yanga nilikuwa nimeitwa national team ya Taifa Stars ambayo tulicheza mchezo na Rwanda. Kumbukumbu yangu inaniambia Mwanza. Tulikuwa tuko hotelini na kumbuka kipindi hicho mwenyekiti wa kamati ya usajili alikuwa Hussein Nyika. Alikuwa akiwasiliana na huyo John Mashaka. Tunamhitaji Kabwili, kipindi hicho ndio nimetoka Gabon kwenye AFCON. Nikashtuka ujue, nikasema klabu kubwa kama hii inanitaka mimi wakati bado ni mdogo, alafu najiona bado yani kucheza klabu kubwa. Hata yeye kwa sasa na miaka 22.
Hivi una miaka mingapi? Okay.
Yeah. Nikajiona ni mtu ambaye bado kipindi hicho na miaka 16, nikamwambia mimi siwezi. Siwezi kwanza, nimeshasikia timu hizo bwana. Mimi siziwezi bwana.
Ukicheza huku bifu huku.
Nikamwambia mimi siwezi. Bwana nicheze hivi hivi, nikimaliza tu nitatafuta timu yoyote ndogo. Akaniambia hamna, unatakiwa upambane. Ukipitia changamoto kama hizi ndio unakuwa mchezaji mkubwa ili uweze kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumemaliza mechi kule, tunarudi Tanzania, tunarudi Dar es Salaam, ndo nasaini mkataba wa miaka miwili hapo. Nasaini mkataba wa miaka miwili na Yanga rasmi. Sikuamini usajili wangu hata wa kwanza, hela zile ambazo nilizokuwa nimezipata. Sikuamini hata kidogo yani. Nikasema hizi zote zangu.
Nakumbuka ulipo kama shilingi ngapi?
Hiyo inakuwaga ni siri siku zote.
Siri kidogo. Okay.
Lakini sikuamini. Nashukuru kipindi kile alikuwa mzee wangu akawa ananishauri. Maana mimi mzee wangu alipofariki, zile mirathi ndo zilinifanya nikamjengea mama. Nikamjengea mama Kibaha. Kwa hiyo nikawa mimi nimeongeza kiasi kidogo tu cha kuweza kwenda kummalizia mama Kibaha. Nikajitahidi nikaenda nikammalizia, na mama akawa anaishi kwenye nyumba yake na yeye rasmi.
Akafurahi sasa, mwanangu mpira kumbe unalipa.
Akafurahi, Akafurahi. Lakini sikuamini bado, ilikuwa bado ni kama ni ndoto yani, naona ndoto yani ambayo sijawahi kuifikiriaga kwenye maisha yangu yani, kwa umri wangu niende nikacheze Yanga, lakini nilikuwa nikiamini ipo siku nitacheza Yanga. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa ndo mchezaji rasmi wa Yanga.
Hongera.
Asante sana.
Do, mama kaona mwanangu sasa kaanza kuleta matunda na nini, familia pale, maisha yakaenda kama mazuri.
Ndio.
Kitu gani ulikuwa una wish? Yani hata kama ukiwa ulikuwa bado huko kabla ya kuingia Yanga na hata ulipokuwa Yanga, ulikuwa una wish kwenye maisha yako, yani ingekuwa club yoyote ambayo ulikuwa una wish kuichezea au mafanikio ya soka ambayo ulikuwa unatamani kuyafikia?
Mimi nilikuwa naipenda Azam. Ni timu yangu ambayo ilikuwa, kwa sababu ikifungwa nalia.
Azam.
Kwa sababu leo hii nisingekuwa Kabwili, kwa sababu Azam kuna vitu ambavyo wamenifundisha ndo nikaenda kuvionyesha Serengeti Boys na Yanga wakaweza kuviona. Kwa hiyo namshukuru sana kocha Idi wa makipa wa Azam. Yeye ndo alikuwa ananifundisha principles za Goalkeeper ziko vipi na unatakiwa uwe vipi, unatakiwa ujiamini vipi. Hiyo ndio ilikuwa siri yangu ambayo inanifanya kila nikipata nafasi ya kukaa golini basi najiamini na kuchukua yale mafunzo ya kila kocha ambaye nilikuwa nikipitia pale Azam. Lakini huyo ndo alikuwa kocha mkuu kwa position ya goalkeeping.
Okay, na ulikuwa unatamani kuichezea club gani nyingine kwa hapa Tanzania tofauti na Yanga na Azam?
Nilishai kufikiriaga lakini Mtibwa, na nilishai kumwambiaga kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dick Job.
Mtibwa.
Nilikuwaga nikimwambia navutiwa sana na timu yenu Mtibwa, natamani ikitokea nitacheza, ikitokea nitacheza.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa nini unapenda uchezaji wao na nini?
Napenda kwa sababu ni timu ambayo inakuza vijana, ndo wanakuja kwenye na asilimia kubwa wachezaji yani wanaokuzwa Mtibwa ndo ambao wanakuja kucheza Simba na Yanga, na ndo ambao wamejaa kwenye timu hizi za ligi kuu kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni sehemu ambayo nahisi kwangu na mimi pia itakuwa ni sahihi kama nitakuja kuondoka Yanga au kama nitakuwa sina ndoto ya kuchezea Yanga, basi ile ningekuwa ni timu ya pili kwenye maisha yangu.
Okay, hapo kabla hujaingia Yanga sasa.
Ndio.
Sasa unasema kama utakuja kuondoka Yanga, bado upo Yanga?
Mimi ni mchezaji wa Yanga.
Hatujasikia ukitajwa, hatujakusikia, hatujakuona kwenye mapinduzi ilivyo Yanga ilivyokuwa kule Zanzibar kuonekana.
Ya, sijaonekana na nadhani ni muda mrefu pia sijaonekana kwenye tasnia ya mpira na sijaonekana katika klabu yangu ya Yanga. Kwa hiyo nitaonekana soon nikiamini.
Hamna noma yoyote.
Sidhani kama kuna noma yoyote. Ya, hakuna noma yoyote.
Maana kuna taarifa za chini nilipenyezea nikamwambia bwana huyu jamaa bana kuna klabu anaenda.
Klabu gani labda nikuulize?
Niliambiwa kuna klabu kama 2-3 hivi na Mbeya ikihusishwa. Sasa klabu moja iko Mbeya kule, nikamwambia bwana huyu jamaa anataka kusajiliwa Mbeya kule.
Hizo taarifa ni na mimi pia nikizisikia, lakini sidhani kama zina ukweli na sijui kama naenda Mbeya kwa sababu Mbeya yenyewe walishamtangaza goalkeeper huyo Dida. Lakini ikitokea nafasi, kwa sababu leo dirisha linafungwa, basi unaweza ukasikia tu Kabwili yuko sehemu fulani, lakini tusubiri kwa sababu dirisha leo linafungwa, tukiamini Kabwili ataenda sehemu gani na Kabwili kama ni yuko Yanga au Kabwili yuko wapi. Lakini mimi naamini ni mchezaji wa Yanga kwa sasa.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Tuliona uliandika kuhusiana na hiyo hiyo klabu yako baada ya kutolewa kwenye ile mapinduzi.
Ndio.
Vipi ulifeel vipi? Uliwish ungekuwepo labda kwenye mchezo, ungepata nafasi hata kucheza hata mechi kadhaa pale kwa ajili ya kuisaidia timu iweze kufika kwenye hatua ambazo ulikuwa unatamani kuiona?
Mimi ni mchezaji ambaye kwanza ninaumia endapo Yanga ikiwa imepoteza matokeo ya aina yoyote. Na niliapa pia, nikiamini niliapa kwenye life yangu yote, yani kama nitaitumikia klabu ya Yanga au klabu yoyote hapa Tanzania ikitokea inafanya vibaya, lazima niumie kwa sababu wao wananilipa mimi. Kwa hiyo kama wanalipa mimi, lazima nipambane na mimi kurudisha fadhila zao na kutoa jasho na kupigana kwa sababu ya nembo ya ile klabu ambayo nitakuwa nipo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hata kama sijapata nafasi ya kucheza, lazima niumie kwa sababu ni klabu yangu. Kwa hiyo hata nikifungwa, nikipita barabarani, Kabwili yule pale timu yake imefungwa, hawatosema Kabwili tu, lakini Kabwili yule pale mchezaji wa Yanga timu yake imefungwa. Hawezi kuzungumza kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafurahi kufungwa au anafurahi kutolewa mapema kwenye mashindano makubwa kama yale, sababu ni mashindano muhimu. Angalia hata mwaka jana tuliweza kupata ubingwa, tumemfunga mpinzani, ona tulivyoenjoy, tumefurahi. Pia tulinufaika kama wachezaji kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni heshima kubwa, pia ni heshima kwa kuwekea mashabiki ya ili waweze kutamba huko wanapotamba wenyewe wanapokaa.
Okay. Lini tutakuona ukirejea kucheza?
Ndio. Soon. Yeah, soon nitaonekana tu, sijali wala nini, kwa sababu nadhani hii ndo last week. Kwa hiyo unaweza kushangaa kuanzia Jumatatu kaniona.
Wengi wanatamani sana kusikia kauli yako. Ile issue za video, mambo yakawa mengi mtandaoni sana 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 sana. Wengine wanadai sio wewe, wengine wanadai ni wewe. Kwa wale ambao wanaamini sio wewe na ambao wanaamini ni wewe, wewe ulikuwa una lipi la kuambia?
Oh.
Mimi ni mtu ambaye kwanza nilikaa kimya sana. Situation iliyotokea pia ilichanganya familia yangu. Ya, ilichanganya familia yangu. Na hata mamangu aliingia katika hali ya matatizo. Ya, alipata pressure. Ya, alipata pressure, nikaomba nafasi ya kupumzika kwenye klabu kwanza. Na nakumbuka sikuwahi kutoa tamko lolote.
Kabisa.
Ya, ila nashukuru serikali yangu kiukweli, nashukuru serikali yangu ya Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu, Mama Samia Suluhu. Kiukweli nashukuru sana kwa sababu tuliweza kufanya na kupeleka habari kisheria zaidi ili iweze kufuatiliwa nani amefanya hicho kitu. Lakini ukiangalia vizuri, yani sijui nieleze nini, lakini mimi naiachia serikali yenyewe kwa sababu bado wanaendelea kufanya uchunguzi kuweza kumjua huyo mtu. Na atayejulikana naamini atachukuliwa hatua za kisheria ili kuweza kuendelea na maisha mengine.
Okay, ila kuna athari ulizipitia kidogo, ambapo kuna watu labda walikukataa, kutenga, ama wewe tu ile kuna namna ulikuwa unaona kama haiko poa, yani kuna mazingira yote ya changamoto.
Asilimia kubwa mimi watu wengi wananifahamu. Wananifahamu life yangu. Mimi ni life ambayo yangu haijifichi. Yani haijifichi kwa mtu yeyote. Ya, haijifichi kwa watu ambao wa nje au wa ndani.
Na wandani.
Na isitoshe hata mwanzo wa interview hii nilikwambia ni mtu ambaye napenda kujichanganya. Kwa hiyo mimi hata ukija kwenye maisha yangu private unaweza ukashangaa, huyu ni mtu kumbe anaishi hadi hivi na watu. Haikuniletea tatizo kwa watu kwa sababu ni watu walikuwa ni watu ambao wananifahamu. Ila wao ndo wananisaidia leo hii tuweze kumpata huyo mtu. Ya, tuweze kumpata huyo mtu ambaye amesambaza hizo video na imekuwaje.
Okay.
Kwa hiyo mambo mengine yote tumeiachia serikali yetu ambao ndio wenyewe wanasimamia hili jambo na mwanasheria wangu ambaye ndo anaweza kusimamia hili jambo kwa kipindi hichi.
Okay, safi. Ila familia iko poa nini? Ya,
Nashukuru Mungu kwa sasa familia yangu iko poa, lakini mara kwanza kulikuwa kutofahamu kwa sababu mama pia alikuwa anasumbuliwa na pressure, pia alilazwa. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa mama.
na maneno akanaletewa nini.
Yeah.
Pole pia kwa hilo hapo.
Asante sana.
Mashabiki wa Kabwili wanamtazama Kabwili, una lipi la kuambia kuhusiana na wewe, career yako ya soka, maana bado mdogo, una umri mzuri kwenye mpira wa kucheza. Kwa haraka haraka kwa wataalamu watanisaidia kama nakosea, lakini mimi naiona miaka 10 ya kucheza soka vizuri tena kwa nafasi yako goalkeeper, si ndio? Kwa sababu sasa hivi una miaka 21, si ndio?
22.
22, kuna kama zaidi ya miaka 10 na hivi, si ndio?
Mimi naona ni 10 itakuwa michache, 10 inakuwa 32, sio? Blaza Kaseja sasa hivi yuko nadhani juu ya hiyo 32. Ni kujitunza. Ya, kujitunza, kuweka heshima kwa kila mtu. Ya, kuweka heshima kupitia misingi ambayo mpira unahitaji kupitia. Kutojihusisha na madawa kulevya, kutojihusisha na bangi, kutojihusisha na vile vitu ambavyo sio vizuri kijamii. Naamini mimi hapana, situmii pombe.
Hautumii pombe? Safi.
Ya, mimi ni mtu ambaye nakunywa vitu tu vya kawaida tu, juisi, maji, ya, lakini sio mtumiaji wa pombe.
Maji, maji, soda, juice, okay. Niliwahi kusikia Cristiano Ronaldo kuna baadhi ya nyama hali na isitoshe anywi soda, sijui kuna baadhi ya vitu vingi anywi pombe nini. Wewe una ni mchaguzi pia kwa ajili ya kuendelea kukaa muda mrefu kwenye soka.
Kiukweli kidogo, kwa sababu maisha yetu ya Kiafrika unayajua, nadhani ukiamini maisha yetu ya Kiafrika hayajatimia vile kama wachezaji wenzetu Ulaya jinsi walivyo, akina Messi, akina Ronaldo. Lakini kuna vile vitu ambavyo unajua kabisa kama nyama ukila inaenda kuotesha nyama, huwezi kula ovyo. Inatokea kwa mwezi labda unakula mara moja. Ya, lakini
Sasa kushangaa umefika nyumbani kutoa gari dagaa hapa lenda ili huwezi kuacha.
unakula.
Unaenda nalo.
Unakula ndo maisha yetu ya Kiafrika hayo, unakula. Lakini mwisho wa siku unajua kuna kitu fulani leo siku sijakipata ambacho kitaniongezea kitu mwilini mwangu, kwa sababu mimi ni mchezaji na nataka kufikia career nzuri ya mpira. Kwa hiyo lazima nikipate hicho kitu kwa siku au kwa wiki, lazima nikipate hata mara tatu ili uweze kufikia kile kitu ambacho unakiwaza kuweza kufikia kwenye maisha yako.
Ligi gani kubwa unatamani kucheza duniani?
Nisiongope. Bado sijawaza Ulaya. Kwa sababu hata hapa ndani bado sijaweza kuweka uzito wa ule Kabwili ambaye kama uzito ambao ulikuwepo kwa Aishi Manula kwa sasa.
Uioni.
Naamini nikishaweka kwa ndani ukweli ndo nitaanza kufikiria huko nje itakuwaje.
Manula unamkubali eh?
Sana, kwa sababu ni brother pia, nimecheza naye nikiwa Azam. Yeye alikuwa kipamba moja, mimi nilikuwa niko team B. Nimecheza naye national team, hatua nyingi tumekutana kwenye national team. Kwa hiyo na respect na mheshimu sana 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 kama brother.
Ni washikaji.
Ndio. Ni washikaji pia, ni brother. Ikitokea nafasi nakutana naye, ananielekeza.
Anakufundisha fundisha nini?
Yeah, ananielekeza. Ni mtu poa kwanza. Yeah, ni mtu poa.
Safi sana. Mwanao sana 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 kwenye soka ni nani? Yaani huyo sana ipiti siku mjaongea kwenye simu au mmeonana. Au hata kwenye simu, yaani ipiti mtaongea.
Konana itakuwa ni uongo, lakini mwanangu sana ni Saido. Saido kwa sasa ni Saido kwa sababu ni brother na pia na mengi naye sana, yani ni bro ambaye ananisupport biashara, ashakuja dukani kwangu akashachukua viatu, ila huyo ni mwanangu sana. Ya, ni mwanangu sana pia na Dick Job na mshikaji mmoja anaitwa Bara Mapinduzi.
Mimi naimani kwenye kikosi pale kuna wachezaji wengi, japo sio wote wanaweza wakawa na choice ya kununua vitu kwako. Kikosi cha Yanga kile kiangalia wachezaji kama wangapi hivyo washafika dukani.
Saido, Ditram Nchimbi, wengine hawajafika lakini wameshaagizisha.
Ah, okay, washatu hivyo eh.
Ya, lakini hao ndo naweza nikasema walipata bahati au nafasi ya kuweza kununua vitu kwangu. Simaanishi wengine hawajapata bahati, hujui mfuko wa mtu uko vipi.
Na choice pia anaweza kwenda vitu ulivyo navyo, yes.
Ya. Huwezi kumchagua mtu aje kununua kwako. Kwenye urafiki utabaki urafiki, na kwenye business itabaki business. Kila mtu anasupport kwa njia yake tofauti. Kuna mwingine anaweza kusupport kwa matangazo na kuna mwingine anataka kusupport kwa kununua. Kwa hiyo pia yote lazima ushukuru.